Kama unaweza kucheza cheza. Wamama mko wapi? Wamama mko wapi? Ondobera, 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 ondobera. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Duru, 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 duru. Ay, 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 ay. Nyonye kuleka. Ondobane nyonye kuleka. Ondobane nyonye kuleka. Ondobane nyonye kuleka. Ondobane ndeke kuleka. Ondobane ndeke kuleka. Ondobane ndeke kuleka. Ondobane kuleka. Ondobera, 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 oh, ondobera, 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 ondobera. Vigelegele kwa Yesu.
Tuko hapa
We are here
Tuli wano
tuokolewe.
to be saved.
Tulokolebwe.
Yesu anasema,
Jesus says,
Yesu agamba,
"Njoni kwangu msumbukao,
"Come to me if you're suffering,
mujje gye ndi abazitowereddwa,
mliolemewa na mizigo,
who are heavily burdened,
abazitowereddwa,
nami nitawapumzisha."
and I'll give you rest."
Je, unataka kupumzika jioni ya leo?
n'abawummuza.
Now, do you want to get the rest this evening?
Oyagala kuwummuzibwa kawungeezi k'olwaleero?
Kazi yake huchukua mizigo,
He just takes the burdens of people.
Emirimu gy'okutwala emigugu gy'abantu,
si ile mizigo ya magunia yetu.
Not the burdens of our sacks.
Si emigugu gy'egguniya zo,
Hiyo tunaitia kwa gari,
No, we put those ones in motor vehicles.
egyo tuziteeka mu mmotoka,
lakini mizigo iliyo rohoni.
But the spiritual burdens,
naye emigugu egy'emu mwoyo.
Wewe unasumbuka,
you are suffering.
Bw'obonaabona,
wewe unateseka,
You are being persecuted.
otawanyizibwa,
hata ukitembea njiani
So when you walk on the way,
ne bw'otambula mu kkubo,
una watu huna amani nao.
there are people with whom you don't have any peace.
olina bw'otalina emirembe nabo,
Unasema sisumbuki bure,
You say, "I don't suffer in vain.
ogamba sibonaabona bwereere,
kuna watu ananiroga.
There are people who bewitch me."
waliwo abandoga,
Hata mimi niliambiwa nimerogwa,
That's what I was told, that I was bewitched.
nange bangamba nti bandoga,
tena nikaambiwa ni baba mdogo.
And I was told that's my uncle doing the work.
ne bangamba nti taata wange omuto.
Kumbe sio hivyo,
And that was not the case.
Mpozi ki kyekyo?
ni uasi wangu.
It was my rebellion.
Obujeemu bwange,
Nilimwasi Mungu
I rebelled against God
najeemera Katonda
tangu utotoni pale.
from my youth.
okuva mu buto bwange.
Aliyesema heshimu baba na mama
That one who said, "Honor your father and mother,"
Eyagamba nti wa kitaawo ne nnyoko ekitiibwa,
si mtu,
is not a man.
si muntu oyo.
aliyesema ni Mungu.
The one who said that is God.
Eyagamba ye Katonda.
Nilisumbuka dunia hii,
I suffered on this earth.
Nabonaabona ku nsi kuno,
niliona kaburi hivi.
I saw the grave just like this.
nalaba entaana n'amaaso gange.
Mama akalia,
My mother cried,
Maama n'akaaba,
akajaribu njia zote,
and she tried all the ways.
n'agezaako amakubo gonna,
sikupona.
I wasn't healed.
saawona.
Mama lilia machozi, namuona hivi.
My mother shed tears while I was looking at her.
Maama yakaaba amaziga nga mmulaba.
Hasa mwanangu, natoka kweli duniani?
"No, my son, are you getting out of this earth?"
Mwana wange ddala ova ku nsi?
Nilikuwa nimemwasi Mungu.
I had rebelled against God.
Nali najeemera Katonda.
Sasa
Now then,
Kati
kwa kukosa kujua,
because of lack of knowledge,
ku lw'obutategeera
sijui nimemwasi wapi,
I didn't know where I had rebelled against him.
simanyi we nali njeemedde.
nikasikiza neno la Mungu kama jioni ya leo,
I listened to the word of God like this evening.
Ne mpuliriza ekigambo kya Katonda ng'akawungeezi k'olwaleero,
nikakubali
I agreed.
ne nzikiriza
neno heshimu baba na mama.
This word, you honor your father and mother.
okuwa ekitiibwa kitaawo ne nnyoko.
Sikuwa nalo,
I didn't have it.
Nze saalina.
Sikuwa nalo.
I didn't have it.
Saalina.
Nikarudi hapo hapo.
I returned right there.
Ne nzirayo eyo yennyini.
Nikaanza tena hapo hapo.
I started right from there.
Ne ntandika awo wennyini.
Tulimwasi Mungu tangu mwanzo,
We rebelled against God from the beginning
Twajemera Katonda okuva ku lubereberye.
maana tuliasi maneno ya wazazi.
because we rebelled against the words of the parents.
Lwakuba twajemera ebigambo by'abazadde.
Mungu akasema
Now God said,
Katonda n'agamba
mwenye kuasi amri hiyo
anyone who rebels against that commandment
ajeemera amateeka ago
hatakuwa na amani.
will not have peace.
talibeera n'emirembe.
Leo kuna watu wako makanisani,
Today the people who are in the churches,
Olwaleero abantu bali mu makanisa
hata wamebatizwa,
in fact, they're baptized.
baabatizibwa,
hata wana kadi kabisa ndani ya sanduku lake,
In fact, he has a baptism card in his suitcase.
balina ne kaadi ey'okubatizibwa,
lakini maneno aliyo nayo,
But the words he has,
naye ebigambo gye balina,
tabia aliyo nayo,
and the habit he has,
empisa gye balina,
matendo aliyo nayo
and the actions he has,
ebikolwa gye balina
ni kumwasi Mungu.
is just rebelling against God.
byakujeemera Katonda.
Unajua kabisa
You know very well
Omanyidde ddala
imeandikwa,
that is written,
nti kyawandiikibwa,
muheshimu baba yako na mama yako
you honor your father and your mother,
wa ekitiibwa kitaawo ne nnyoko
na Bwana Mungu wako.
and the Lord your God.
ne Mukama Katonda wo.
Unayajua kabisa,
And you know these things very well.
Ebyo bimanyidde ddala,
tena hata unayasoma mwenyewe,
In fact, you're reading these things yourself,
ate mwennyini obisoma,
lakini huyatimizi.
but you don't fulfill them.
naye tobituukiriza.
Sasa unaitwa umuasi.
Now you are called a rebel.
Awo oyitibwa mujeemu,
Mtu ajuaye haki
One who knows what is right
amanyi amazima
na asitende haki,
and doesn't do what is right,
n'atakola amazima,
huyo anaitwa ni muasi.
that one is called a rebel.
oyo mujeemu.
Hebu tusomee
Katonda tusomere
Now let's read for us, please.
Isaya
Isaaya
Isaiah chapter 30, verses 9 to 10.
30:9-10.
9:10.
That this is a rebellious people, lying children, children who will not hear the law of the Lord, who say to the seers, do not see, and to the prophets, do not prophesy to us right things. Speak to us smooth things and prophesy deceits.
Wanajua kabisa hiyo haki,
They know very well what is right.
Bamanyi amazima,
wanaijua,
They know it.
bamanyi,
lakini wanasema
But they're saying,
naye bagamba
msije mkatuambia maneno ya kweli.
don't tell us the right words.
temutubuulire eby'amazima.
Sasa hutapona, maana ile kweli huitaki.
Now you won't be healed because you don't want the truth.
Toliwona lwakuba toyagala mazima.
Hutawekwa huru na ile shida ulio nayo,
You won't be set free from the problem you have
Tolisumululwa mu bizibu by'olina
maana ile haki unaijua.
because you know what is right.
lwakuba omanyi amazima.
Roho ya uasi
The spirit of rebellion
Omwoyo gw'obujeemu
ni mtu ajuaye kweli
is one who knows what the truth is
y'omuntu amanyi amazima
na hawezi kuifuata hiyo kweli.
and doesn't follow the truth.
nga tagoberera amazima.
Unajua kabisa
You know very well
Omanyidde ddala
nikifanya hili ni kosa,
that if I do this, it will be a mistake.
bwe nkola kino kibi,
mbona unalifanya?
Then why are you doing it then?
naye lwaki okikola?
Huko kunaitwa kuasi.
That's what we call rebelling.
Okwo kuyitibwa bujeemu.
Muasi hakai katika mazuri,
A rebel never stays in nice things.
Omujeemu tabeera mu birungi,
hata katika dunia.
Even on the earth,
wadde mu nsi
Mahala palipo na muasi
where there is any rebel,
awali omujeemu
hakuna amani
there will not be any peace
tewali mirembe.
ndani ya mwanadamu,
inside the human being,
Munda mu muntu,
ndani yetu.
in us.
munda mu ffe,
Mbona hatuna amani?
Then why don't we have peace?
Na Yesu alikuja.
lwaki tetulina mirembe?
And Jesus came.
Alikuja
He came.
Yajja
anasema njoni kwangu
He says, come to me
agamba mujje gye ndi
mliolemewa na mizigo.
if you are heavily burdened.
abazitowereddwa.
Roho ya uasi, ndugu zangu,
But the spirit of rebellion, my dear brethren,
Omwoyo gw'obujeemu
ni kuacha kutenda haki.
is to stop doing what is right.
kwe kuleka okukola amazima,
Ni kuacha kutenda haki.
It's to stop doing what is right.
kwe kuleka okukola amazima,
Na ile haki unaijua.
And yet you know what the right thing is.
ate ng'amazima ogamanyi.
Unaitwa muasi.
You'll be called a rebel.
Oliyitibwa mujeemu.
Muasi hana mazuri.
A rebel never gets any nice things.
Omujeemu talina birungi.
Mwenye roho ya uasi
One with a rebellious spirit
Omuntu alina omwoyo gw'obujeemu
hawezi kumupa mtu kitu kizuri.
cannot give anybody a nice thing.
talowooza kuwa munne ekintu ekirungi.
Haya, Mungu anasema
Okay, God says
Kale Katonda agamba
hapa duniani,
on this earth,
wano ku nsi,
anasema nyinyi wanadamu muwaizi.
He says, you human beings are thieves.
agamba mwe abantu muli babbi.
Tunaiba vipi?
How do we steal?
Tubba tutya?
Munaiba zaka
You're stealing tithe
Mubba kimu
na shukrani zangu.
and my thanksgiving.
ky'ekumi n'okwebaza.
Sasa
Now then,
Kati
kitu ambacho
the thing
dunia
that on this earth,
ensi
itafanikiwa ni
that the world will be prosperous,
kyenaganyulwamu,
watu wanamkumbuka Mungu kwa zaka.
it's for people who remember God through the tithe.
abantu bajjukire Katonda mu kimu ky'ekkumi.
Sasa wameasi,
Now they have rebelled.
Kati bajeemye.
Hiyo zaka wanakula wenyewe.
They eat the tithe themselves.
Ekimu ky'ekkumi bo bennyini baalya.
Au utapataje amani?
Now how will you get peace?
Onafuna otya emirembe?
Ndio unaona mtu anafanya kazi
That's why you find somebody works,
Kyeva omuntu akola emirimu
lakini yuko katika kisima cha madeni.
but is in the well of death.
naye ali mu kinnya eky'amabanja.
Ndugu zangu, Yesu yuko tayari achukue
My brethren, Jesus is ready
Baganda bange, Yesu mwetegefu
mzigo huo.
to take that burden.
okutwala emigugu egyo.
Yuko tayari.
He is ready.
Ali mwetegefu.
Je, na wewe nao uko tayari?
Are you ready also?
Naawe oli mwetegefu?
Roho ya uasi,
The rebellious spirit.
Omwoyo gw'obujeemu,
ajuaye haki
One who knows what is right
amanyi amazima
na hatendi haki.
and he doesn't do what is right.
n'atakola amazima.
Haki anaijua
He knows what is right,
Amazima agamanyi
lakini hatendi haki.
but he doesn't act on it.
naye tatuukiriza.
Una jina unaitwa muasi.
You have a name, you're called a rebel.
Erinnya lyo bakuyita mujeemu.
Mungu aliyesema heshimu baba na mama
God who said, honor your father and mother.
Katonda yagamba wa ekitiibwa kitawo ne nnyoko.
alisema hivyo,
He said that
Yayogera bw'atyo,
maana hapo ndio kwenye heri.
because that's where blessedness is.
awo we wali omukisa.
Mungu anataka kutie kwenye heri,
God wants to put you into the blessings.
Katonda ayagala kuwa omukisa,
maisha ya heri,
A very blessed type of life.
obulamu obw'omukisa,
si ya kusumbuka.
Not to suffer.
si y'okubonaabona.
Ikiwa tatubu,
If you'll repent,
Bw'olyenenya
roho ya uasi, roho ya uasi,
this spirit of rebellion, the spirit of rebellion,
jeemu,
roho ya uasi.
the spirit of rebellion.
omwoyo gw'obujeemu.
Siku moja
One day
Lumu
huko Kenya
in Kenya,
eyo e Kenya
nilienda sehemu moja kuhubiri.
I went to a certain area to preach.
nagenda awantu okubuulira.
Kufika
When I reached there,
Okutuuka
mambo ni juzi hapa kulishikwa mhubiri hapa,
I was told very recently a preacher was arrested here.
ne baŋŋamba nti juzi bakwata omubuulizi wano
anafuata wake za wenyewe.
He was following other people's wives.
Unaona hayo maneno hayo,
ng'agoberera bakazi b'abantu.
You see those things?
kusudi tu jina la mhubiri liharibike
So that the name of the preacher may be spoiled on
hapa duniani.
Ekigendererwa erinnya ly'omubuulizi lyonooneke ku nsi.
this earth.
Haitawezekana.
It won't be possible.
Yesu hakufa bure.
Tekirisoboka.
Jesus didn't die in vain.
Yesu teyafa bwereere.
Amen.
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 Ili watu waseme
For people to say,
Abantu bagambe
hata wahubiri wenyewe wanafanya.
if the preachers themselves are doing it,
n'ababuulizi bannyini bakola.
Sema mhubiri,
you say the preacher.
Gamba mubuulizi omu,
si wahubiri.
Not all the preachers.
si babuulizi bonna.
Ngoja niende huko chini.
Let me go down there.
Kansooke nkirire wansi.
Ninazungumza habari njema.
I'm talking the good news.
Ndi kwogera amawulire amalungi.
Roho ya uasi.
The rebellious spirit.
Je, muko tayari kupona roho ya uasi?
Are you ready to be healed of the spirit of rebellion?
Muli beetegefu okuwona omwoyo gw'obujeemu?
Nitasema barikiwa.
Nja kugamba nti ayaweebwa omukisa.
Watasema umebariki.
Watasema umebarikiwa. Sema, watasema umebarikiwa. Watasema adui zako wote watashangaa. Watasema, watasema umebarikiwa. Watasema, watasema umebarikiwa. Watasema, watasema umebarikiwa. Watasema, oh, watasema umeinuliwa. Watasema, watasema umeinuliwa. Watasema, oh, watasema umeinuliwa. Watasema.
Nataka wale ambao wanataka kuanza upya maishani mwao
We want those ones who want to start anew in their lives.
Twagala bali abaagala
waje mbele hapo
They come forward here
kutandika obupya bajje mu maaso
wapate kuombewa.
that they may be prayed for.
Wakitoka hapa
basabirwe.
When they get out of here,
Bwe bavaawo
mumekuwa wana wa Mungu.
you'll become children of God.
balibeera baana ba Katonda.
Sasa mkasimama hapo
You can stand right there.
Musobola kuyimirira awo,
vile uko tu mbele za Mungu.
Now that you have been just in front of God,
Tunaenda kuomba
mala kubeera mu maaso ga Katonda.
we're going to pray
Tugenda kusaba
kwa ajili ya matatizo.
for the sake of all the complications.
ku lw'ebizibu.
Ikiwa watu wa Mungu mumeelewa,
If as people of God you have understood,
Abantu ba Katonda oba mutegedde,
mumefahamu
you have known
mutegedde
kazi ya roho ya uasi
the work of the rebellious spirit,
emirimu gw'obujeemu
haikuruhusu kutenda haki.
it doesn't allow you to do what is right.
tekikukkiriza okukola mazima.
Hata hivi ulikuwa umepanga una kitu utafanya usiku.
Right now we have planned to do something. And
Ni wangapi wanataka mpokee Bwana Yesu?
how many want to receive the Lord Jesus?
Bameka abaagala kwaniriza Yesu?
Yesu naye amewapokea.
Okay, Jesus has received you too.
Yesu naye amaze okubaaniriza.
Haya, tufunge macho.
Okay. Let's close our eyes.
Tuzibirire ffenna.
Nitatamka maneno unifuatie.
I'll utter certain words and say after me.
Buli kye njogera onzire mabega.
Baba, nakushukuru jioni ya leo. Umenijalia kusikia neno lako. Ninaloomba unisamehe. Wewe Mungu, hata wanadamu wanisamehe. Nilikukosea wewe, hata wanadamu. Mungu nisamehe. Nimekuwa muasi mbele yako. Ninajua mema na sitendi mema. Mungu nisamehe. Nimekuwa mwanadamu mwenye mashikitiko na huzuni. Baba unisamehe. Baba Mungu nisamehe. Usije ukaniacha. Sina mtu. Mtu ni wewe Mungu. Baba nipokee. Nipatane na wanadamu wenzangu popote ninapokaa. Unisamehe roho ya uasi. Nimekubali. Sante Baba kunikubali jioni ya leo. Unitie nguvu niende kwa hayo, nitende haki, nisiwe muasi tena. Sante Baba kunikubali. Funga macho hivyo nami nitaomba. Kama kuna tatizo gani, kuna shida gani,
Whatever the complications there may be, I'm going to pray
naenda kuomba juu yenu Roho wa Mungu awatawale.
over you, that the Spirit of God may rule over you.
Baba Mungu nakushukuru. Tazama ndugu zangu hawa wako mbele zako Mungu Baba, wako kwa sababu wewe ndio uwezaye, ndio uliyewaumba, ni wewe uliwapa masikio kusikia maneno yako Baba. Tazama jioni ya leo watu wako hawa Baba wamekuja mbele yako, mkubwa kwa mdogo. Mashetani walitia roho ndani yetu za kuasi maneno yako na kazi zako. Baba, nashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa jioni ya leo, mkubwa hata kwa mdogo. Baba, ninakuomba kila shida iliyo juu ya watu wako, kila tatizo ambalo liko ndani ya watu wako Baba, ukawaponye watu wako jioni ya leo. Kila shida, kila tatizo, wewe Mungu ndio uwezaye kuponya Baba. Nami ninaomba nikiamuru mashetani wa magonjwa, mashetani wa magonjwa, roho ya uasi. Mwanadamu anasumbuka, mwanadamu anateseka, ni kama Yesu hakuja kwa sababu ya roho ya uasi. Baba, samehe watu wako. Hivi sasa ninaomba ukatie uzima kila mmoja aliye mahala hapa, kila udhaifu ndani ya mioyo yao, ndani ya mili yao, Baba kawaponye kutoka jioni ya leo. Wakitoka mahala hapa, wao wamekuwa watu wako Baba. Ninakushukuru, nina hakika Bwana umeponya watu wako, umewapa uzima watu wako, umewapa furaha watu wako, umewapa matumaini watu wako. Baba ni asante, naamini umetia roho mpya, moyo mpya. Baba ni asante kutenda, Baba ni asante kutenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, hallelujah. Asante Yesu.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.